Ndugu wananchi, kama mnavyoona tuko katika soko letu la Chief Kingalu, soko ambalo ni soko la kisasa kabisa ambalo limejengwa katika utaratibu ambao unaeleweka. Hivyo katika soko hili kuna maeneo ya wazi ambayo yako restricted, yani hakitakiwi kujengwa kitu chochote. Lakini kwa masikitiko makubwa tulipata taarifa sisi kamati ya usalama ya wilaya kwamba Mheshimiwa diwani wa kamati ya mwenyekiti wa kamati ya mipango miji katika halmashauri yetu ya manispaa Mheshimiwa Rashidi Ally Kalungwana, yeye amekiuka utaratibu na kuja kujenga vibanda eneo hili la wazi bila utaratibu. Alipokuwa akizuiwa na wataalamu hakuweza kutii. Hivyo kamati ya usalama ya wilaya ikabidi iingilie kati na kumpa agizo la kubomoa. Na swala hili limekuwa limeleta sintofahamu kwa sababu kama mnavyojua mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ndiye mtu ambaye anatakiwa asimamie taratibu hizi, lakini yeye ndiye ndo mtu wa kwanza kuvunja sheria. Kitendo hiki kilikuwa kimewakera sana wananchi, lakini nataka nitoe rai kwa wananchi. Nchi hii inaendeshwa kwa utaratibu wa kanuni, sheria na taratibu kama ambavyo zimewekwa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama mnavyoona, wao wananchi wengi walikuwa wanafikiri kwamba mheshimiwa diwani yule amefanya hivi, kwa hiyo serikali itashindwa kuchukua hatua. Serikali hii itachukua hatua, haitaki migogoro ya ardhi katika manispaa yetu na inataka haki sawa kwa watu wote, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuja kuomba kwamba wanaomba wajenge vibanda katika eneo hili, lakini kwa utaratibu wa mipango miji na soko hili lilivyokuwa limedizainiwa haparuhusiwi kuweka vibanda, hivyo wale wananchi walikataliwa. Sasa ilileta picha mbaya baada ya kuona wananchi wamekataliwa, wameambiwa wafuate utaratibu, lakini mheshimiwa diwani mwenye dhamana ya kusimamia yeye ndo akaja kujenga vibanda kinyume na utaratibu, hivyo tunachukua hatua. Lakini kwa kuvamia eneo ambalo haliruhusiwi kujengwa kiutaratibu, hilo ni kosa sheria. Hivyo kama serikali tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya diwani huyu ambaye amekiuka taratibu za serikali, tutamchukulia hatua za kinidhamu, kwani uvamizi ni kosa kama makosa mengine. Hivyo serikali itaendelea kwa taratibu zingine. Lakini pia ametumia vibaya madaraka yake, atapelekwa mahali panapostahili ili akaweze kuwajibishwa kwa kadri ya makosa yake aliyoyafanya.
Lidi Mkunyegere, mwenyekiti wa soko la Chifu Kingalu Morogoro. Kuhusu hapa ni eneo ambalo lilikuwa wazi, kwa hiyo sintofahamu ilitokea mara ya kwanza, walikuja kutaka kujenga. Walipotaka kuja kujenga, sisi tukatoa maelekezo kwa mkurugenzi, lakini haikuchukuliwa kwa nguvu zaidi. Baadaye wakaja na vitu vao, tukawatoa sisi kama kiongozi wa soko na timu yangu tukawatoa, wakaja wakarudi tena. Walirudi tena ndo wamejenga mpaka leo wamefikia hapo. Lakini baadaye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa baada ya kufikishiwa malalamiko yetu, basi wamekuja wameamua wavunje. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na mkoa ikashirikiana na manispaa na wamevunja eneo hili la wazi, na mkurugenzi ametoa maelekezo eneo zote za wazi zikae wazi, ziendelee kuwa wazi, na DC pia ametoa maelekezo hayo, maeneo ya wazi yasivamiwe na viongozi kujenga maeneo yao.
Ni nani sasa aliyejenga hapa ambaye yeye mara ya kwanza mlimkataza na akarudi?
Aliyejenga hapa ni mheshimiwa mmoja ambaye ni diwani.
Na kwa nini sasa licha ya mamlaka kumkataza yeye aliendelea kujenga?
Sasa hapo ikawa sisi sintofahamu hiyo ndio imekuja ikawa kwetu ikawa ngumu kama viongozi, na ndio tukachukua ngazi zingine, ndio likatokea hilo, wamekuja uongozi wa mkoa wa wilaya ndio wakasimamisha hivyo na wakafanya kuvunja hilo eneo lote.
Ni diwani upi sasa huyo ambaye alitaka kujenga hapa? Nataka tujue ili tuweze kufuatilia.
Sasa kuhusu diwani hiyo kidogo na mimi nantia wakati diwani anaweza kuja uwezi ukajua jina lake, ila wakata ambayo uwezi ukaijua.
Kuhusu issue ile ya kile vile vibanda vya pale soko kubwa vilivyobomolewa, inadaiwa kuwa ni vya kwako. Sasa nataka tupate ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Sifahamu habari hiyo. Sasa hiyo sasa mpate mkuu wa wilaya atakuwa mimi sifahamu.
Okay, kwa hiyo sio vya kwako vile.